Naomba nisamehe Maganga. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe Maganga. Naomba nisamehe Maganga.
Sonia.
Naomba nisamehe Maganga. Nisamehe. Samehe Maganga naomba.
Niache! Siwezi!
Naomba.
WHITE SHELLA. WHITE SHELLA. WHITE SHELLA, Shella, Shella. WHITE SHELLA. WHITE SHELLA. WHITE SHELLA. WHITE SHELLA, la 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 la, yeah. WHITE SHELLA.
Dada. Nisikilize dada. Samahani, nahisi unanifahamu na wewe nakufahamu, ndio maana nilivyokuita ukasita. Usiniogope. Sasa hivi nipo kawaida kabisa, nimeshauvua uaskari, nipo mtu raia mwema. Umenielewa? Anyway, tuachane na hayo. Unajua siku ile nilikuja pale nyumbani kwenu nikakuulizia kwamba Jamali unamfahamu, ukadai humfahamu, na bahati nzuri akatokea. Sasa yule Jamali ni mumeo au ni nani yako?
Jamali ni kakaangu. Jamali ni kakaangu.
Sasa una kumbe Jamali mshenzi yule kibaka, anakuwaje na dada mzuri kama wewe eh? We dada mzuri, beautiful angel, eh? Majina yote mazuri unastahili kupewa wewe. Jamali, yaani unakuwa kibaka afu na dada mzuri kama hivi. I see. Anyway, nakuomba sasa, unajua leo ni raia mwema, alafu na mtoto mzuri kama wewe unastahili kuishi na watu kama sisi wenye pesa zetu mjini. Unajua wewe ni binti mzuri sana, na tangu siku ile nilipokuona pale roho yangu ililuka, kwa sababu nilikuwa kwenye majukumu yangu, nikabidi nikaze moyo nitimize kwanza wajibu, afu then nitakutafuta. Lakini kwa bahati nzuri nimekutana na wewe. Mimi nataka niishi kwako, nijiweke. Unaonaje? Ili Jamali awe shemeji yangu. Yaani akiwa shemeji yangu, mimi simkamati tena, nitamruhusu tu afanye ujinga ujinga. Eh, nitamruhusu afanye ujinga ujinga. Kwa hiyo kubali kuwa na mimi. Umeelewa? Eh, kwanza ukiniona, eh? Anyway, tuachane na hayo. Tunaweza tukabadilishana mawasiliano.
Mimi sina simu.
Una si mtoto mzuri kama wewe eh? Malaika, angel. Jamani, sasa tunafanyaje jamani? Mtoto mzuri kama wewe unakosaje simu eh? Nikubalie mimi simu nitakununulia, kila kitu nitamaliza. Sijui umenielewa? Eh? Umenielewa mtoto mzuri eh? Basi kama una simu basi mimi nitakuelekeza sehemu ninapopatikana, na imani hutoniangusha na kutegemea wewe. Njoo mtaa wa Vianiza, mtaa wa pili kutoka mtaa hii. Ukishaulizia tu mtaa wa Vianiza utanikuta mimi hapa.
Ukiuliza tu Afande Shabani unanipata. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Fanya hivyo mtoto mzuri.
Mjomba, mjomba wangu mimi, mama Nzala. Mbona jicho limekutoka mjomba?
Vipi mjomba?
Ah, na kwa nini sikujibu? Safi mjomba.
Hebu nisikize mjomba. Hapa namtafuta Babu Kim. Hivi unanionea?
Na kwa nini sikwambia ukweli? Mjomba bwana, unamuuliza Babu Kim, Kim Kardashian au Kim nani?
Nisikize kitu mjomba. Biro. Usichokijua wewe kwamba Babu Kim baada ya kuzaliwa mamangu mimi ndo akafuata yeye, ambaye wewe ni rafiki yako, mimi ni mjomba wangu. Naomba niambie Babu Kim yuko wapi?
Ah, mjomba kweli umepagawa. Maneno gani unaongea? Baada ya kuzaliwa mama yako wewe? Hapo umechanganya baba mjomba. Mjomba kuwa makini. Umepagawa na nini mjomba?
Nimetoka Mwanzige sijamuona. Nimeenda kwa Mzee Mchuku sijamuona. Pia nimetoka Ubanda sijamuona. Nikasema mguu wangu huu mpaka kwa Bilo. Naomba niambie Babu Kim yuko wapi? Usichokijua kwamba Babu Kim amenikosea sana. Yaani kiasi kwamba nasikia mashetani yangu hivi nataka kuamka hivi.
Babu Kim bwana mimi sijamuona. Au atakuwa yupo Facebook. Atakuwa yupo chaji. Atakuwa yupo chaji. Ah, mjomba. Mjomba umepagawa wewe. Mjomba unaonekana kabisa uko sawa.
Naomba nisamehe Maganga. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe Maganga. Naomba nisamehe Maganga. Nakuomba Maganga. Ah, naomba nisamehe Maganga, nakuomba.
Siwezi kukusamehe. Acha kidogo.
Naomba nisamehe. Nisamehe Maganga. Ah! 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 Nisamehe Maganga. Nisamehe Maganga, nakuomba. Nisamehe. Nisamehe. Nisamehe Maganga. Nakuomba. Nakuomba
Sonia. Sonia.
Naomba nisamehe Maganga. Nisamehe. Nisamehe Maganga, naomba.
Niache! Siwezi!
Naomba. Nisaidieni! Nisaidieni! Naomba nisaidieni! Nisaidieni! Naomba nisaidieni!
Jamani, cheupe
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kama white paper au yule malaika. Mbona kila siku nyumba hii tu? Au atakuwa nyota ya jaa yenyewe yule? Ah, jamani nyinyi, Mungu anaumba. Sasa nyumba hii nani atakuwa anapata pale?
Jamali au mjomba wake ule mlevi kama mbwa? Jamani, nyinyi watu wanakula pazuri.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla.
Ah, Swaiba.
Vipi tena? Mbona mapema mapema tu kwenye nyumba yangu achungulia? Kulikoni?
Wewe maswali gani tunaulizana? Kwani wewe uoni?
Naona mnazi juu kuna vidaka. Afu na wewe ndio nahisi utakuwa unakuja kuiba madafu hapa. Pumbavu. Itakuwa na wewe siku hizi umeanza kulewa eh?
Ah, hamna Swaiba. Yaani labda ulivyokuwa unakuja huku ndo kimenichanganya changanya iko. Kwani yule nani nilomuona hapa? Leo nina siku ya pili, siku ya tatu, kila nikipita naona kitu cheupe kama white paper.
Ninapokujua wewe tayari ukiona kitu tu mtaani basi tayari. Sasa yule ni mgeni wa mjomba
Ah, wa Jamali.
na mjomba mwingine mimi kama sio yeye.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Huyo mjomba wako ulomzungumzia Jamali huyo yupo huko anakutafuta. Kawa na jazba, kawa dimoso kama Isa chula msela. Yaani akili zake haziko sawa kabisa.
Wewe mjomba Jamali umjui. Yule hajachanganyikiwa. Sasa nitafuta mimi mjomba wake. Kanimisi. Sasa basi yule ni mjomba wangu mimi. Yule mimi mwanangu. Mimi ndo baba na mimi ndo mama. Unaona maziwa?
Lenyewe hilo
Hebu lishike kwanza. Ndo kanyonya hapa.
la mama mzazi.
Kwa hiyo Jamali achana naye.
Ah.
Ana shida. Mimi si ndo mjomba. Yule ana shida.
Ah.
Alafu sikia. Hapa sio sehemu sahihi ya kuzungumza.
Namuulizia Afande Shabani, amenielekeza hapa katika mtaa wa Vianinza. Nikimuulizia tu mtu yoyote atanipeleka sehemu husika.
Afande Shabani,
Ndio.
ulikuwa na shida naye gani? Umeibiwa nini? Na kama umeibiwa, bora useme mapema, mradi nikuelekeze, kwa sababu Afande Shabani kuna mazingira fulani nataka umchezeshe mwamala na uweze kufanya kazi yako.
Hapana, mimi na shida naye tu.
Au ifie tu.
Hapana, mimi na shida naye tu.
Sawa. Oh, Adusko.
Kama unavyoona kazi yangu ndo ile ishaimaliza. Kilichobaki kwako tajiri kama tajiri.
Chukua bwana. Tusibembelezane bwana, wewe sisi watoto wa kiume. Sasa haina noma, mimi nashukuru basi.
Hapo nyama. Tajiri kama tajiri. Ukifa una baya. Ukioza unuki baba. Hata kunuka ukeli majani.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Yaani mimi mtaa huu wote huu wananijua Afande Shabani. Umenielewa? Kwa hiyo hii mtaa huu ukisikia tu Afande Shabani huwezi ukapotea. Lakini nikushukuru mara ya pili kwa sababu umeitikia wito wangu. Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Vipo kupata shida shida huko, maana inaonekana ni mgeni maeneo haya au mwenyeji?
Hamna, nimeulizia. Nimeulizia kwa bahati nzuri hivyo amenifikisha mpaka hapa.
Na kitu kingine, ujue hapa sio sehemu salama sana kwa kuzungumza mimi na wewe. Kwa hiyo ucheleweshaji ni mwingi. Kwa hiyo mambo yasiwe mengi, nimekununulia simu kwa ajili ya mawasiliano. Chukua simu. Usiogope, wewe chukua tu, nimekununulia kwa ajili ya mawasiliano. Si ulisema una simu? Chukua. Chukua basi jamani. Kwa hiyo kuwa na amani. Hiyo ni zawadi yako. Na laini kila kitu. Kwa hiyo tutakuwa tunawasiliana mimi na wewe. Umenielewa?
Sawa. Basi mimi nilikuwa naomba niondoke kwa sababu kakaangu alitoka na aliniacha nyumbani na nimetoroka. Nahofia asije akawa akarudi akanikuta akanikosa.
Basi haina shida. Mimi nakuruhusu. Wewe ondoka, lakini usisahau kuwasiliana. Umesikia?
Sawa.
Wewe mwai kakako mkorofi huyo anaonekana. Bado tu anaendelea na ukibaka ubaka wake mshenzi.
Vipi?
Shemeji yupo ndani?
Emwe. Si nimeshakwambia kwamba wewe usimuite shemeji? Ha? Kwa sababu unaweza kumuita shemeji na yeye akawa ndani au kuna mtu nje akasikia huko. Watu wakanifikiria vibaya. Sio shemeji yako yule.
Hiyo inaitwa michambo.com. Inaonekana nataka uchukue mikoba ya Dida. Haona kwa kuachia ulisi. Maana sio kwa michambo hiyo. Sasa hapo unanijibu, unaniuliza, unanichamba. Wewe kule polisi kuna kitu amekufunza. Maana tangu utoke polisi kazi zote hujaona za kufanya. Kuuza bangi umeacha, wizi umeacha. Wenzako wanapala samaki, wewe unapalamiwa.
Hivi ndugu yangu unanichukulia nini? Eh? Naona sasa unavuka mipaka, si ndio? Maana wanasema ukicheza sana na mbwa utaingia hadi msikitini. Kwa hiyo nakufananisha kama na mbwa tu. Hebu sema kilichokuleta.
Ujue dog dog. Sikia nikwambia kitu kimoja. Mimi usiniite mbwa. Sawa? Niite kizabizabina. Kizabizabina unajua maana yake nini? Ushawahi kuona mlango wa pikipiki hata siku moja? Sasa usichokijua, huyu mwanamke wako ndani anatembea na Afande Shabani.
Unasemaje?
Ndio sichokijua. Mimi ndo nilikuwa kuadi na Afande Shabani kama unapopajua kwa unapokaa. Mtaani kwao kuna baa kwa nyuma. Mimi mwenyewe ndo kuadi.
Nadhani umenisahau, si ndio? Eh? Sasa hivi unaanza kunipanda kichwani, si ndio? Hivi nikionyesha silika yangu hapa, hakuna mtu anaweza kanizuia. Nikibadilika na kuwa kama simba. Wewe hizo habari umezipata wapi?
Tusifike huko sasa mzee wangu.
Naona sasa unanizoea sana, si ndio?
Kumradhi. Wahindi wanasema, wanakwambia kasese hapo kyake hinam. Ukija kibongo bongo utasikia ni Kajoli wa India, Kaja Bongo pamoja na Shokani. Ukitaka mkanda kamili, unga makoto.
Msikia? Nenda kanisubiri kwa mbele nakuja.
Namaste.
Nafasi nyingi moyoni mwako, nipe nafasi, nipe nafasi nyingi moyoni mwako, nipe nafasi, nipe nafasi nyingi moyoni mwako, nipe nafasi, nipe nafasi nyingi moyoni mwako, nipe nafasi. Oh, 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 oh. Oh, oh, una macho mazuri unavutia, ukinipa nafasi nitatulia, sura yako nzuri we malaika. Oh, Rab ke samne, sabke samne,
Rab ke samne, sabke samne,
Rab ke samne, hebu oh, yeah. Nipe nafasi nyingi moyoni mwako, nipe nafasi, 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 nafasi moja tu, uwe wangu mimi